Ee Mungu, uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Sote tumekuja hapa katika kituo hiki cha hija cha Ifucha kuja kutafakari makubwa ya Bwana. Tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo anatupatia. Tumekuja hapa Ifucha kuja kutoa shukrani, shukrani kwake Mwenyezi Mungu, kama anavyotuambia leo katika somo kutoka kwa barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi, utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno, huruma zake hazichunguziki na njia zake hazielezeki. Anakunukuru maandiko matakatifu. Na sisi tumekuja hapa kutafakari hii haya makuu ya Bwana, huruma hizi kubwa za Mungu, neema za Mungu ambazo anatujalia na anajalia wetu wengine wanaotuzunguka, kwa sababu anavyotuambia kama anavyonukuru, nani aliyepata kujua mawazo ya Bwana? Nani awezaye kuwa mshauri wake? Mungu ndiye anayefanya, Mungu ndiye anayetujalia, Mungu ndiye anayetuumba, Mungu anayetupangia. Kazi yetu ni kusema ndiyo Bwana, mimi mtumishi wa Bwana, mimi mjakazi wa Bwana, nitendewe kama unavyotaka, tukifuata katika nyayo za mama yetu Mama Maria. Lakini mengine yote ni yeye, yeye ndiye anatupa. Kwa namna hiyo hatuna sababu yoyote hata mara moja kukata tamaa, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Tutapanda milima, tutashuka mabonde, lakini Mungu kila mara ametushika mkono, kwa sababu kila mara yuko pamoja nasi. Hatuna sababu ya kujivuna, kwa sababu hakuna tulicho nacho sisi. Sote tunapewa naye Mwenyezi Mungu, uwezo tunapewa naye Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anayetujalia. Kazi yetu moja tu ni kusema asante Mungu, asante kwa yote unayotupatia, kwa sababu anavyosema Mtakatifu Paulo, kwa sababu kwa namna hiyo vyote vyatoka kwake, vyote vipo kwa uwezo wake, kwa ajili yake, utukufu niwe kwake milele na milele. Huo ndio utukufu alionao Bwana. Mwaka tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 1990, ninamshukuru Mungu, siku anapata uaskofu nilikuwepo. Hongera sana baba. Nilikuwepo, tukamtazama, nikapiga picha na papa na yeye pamoja na wengine tuliokuwa pale, tukaona utukufu wa Bwana unakuja unamulika. Wakati ule alikuwa Kigoma, na yeye alidhania atakuwa kule Kigoma, atafia kule Kigoma, akafanya kazi Kigoma, akawa mtu wa Kigoma, alikozaliwa huko Kigoma, akawa mtu wa Kakonko. Lakini Mungu akasema hapana, hapana, nina kazi yako kubwa zaidi nyingine. Akamleta Tabora kati ya Wanyamwezi mwaka 2006. Karibu sana Baba Ruzoka hapa Tabora. Asante sana kwa kazi nyingi sana ambazo umezifanya hapa Tabora, na ishara mojawapo ni hiki kituo, ni kituo cha shukrani, ambayo ni kituo cha kuonekana, ambayo ni kituo cha kwenda pamoja. Tunakushukuru.
Tena Mungu ni mwema. Umekuwa nyota, nyota ya bahati, nyota ya mwelekeo. Umekuwa mkono uliyemshika Rugambwa, umekuwa mkono ambaye umekuwa pamoja naye, na Mungu amewaweka pamoja ili mwenendo wenu uwe pamoja, ili mwenendo wenu uwe pamoja. Leo tunapokusema kwamba unapoimba, unaposema kama Mtakatifu Paulo, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo mpaka hapa nimeufikisha na kazi nimeifanya. Mungu tunaomba aendelee kukupa nguvu ya kuendelea kukaa pamoja naye na kutumikia watu wake.